Kuita hapa twende kwa shemeji yako, kuna kitu anataka kanipe supply. Sasa hapa tunataka twende mpaka huko. Sawa shoga yangu? Eh. Ndio mahaba, tunajua mahaba yenyewe.
Kaka, vipi mama?
Asikia mdogo wangu. Inabidi utangulie nyumbani kwa sababu mimi hapa kwa mission nataka nifanye chap. Alafu mimi nitakufuata nyumbani tena.
Kesho.
Au vipi?
Baby, najua nakupenda sana.
Na
Hivi una demu kweli wewe?
sina demu zaidi yako.
Kweli?
Unawezaje kuwa na demu mwingine wakati wewe upo? Mtoto mweupe.
Mm.
Mtoto upo kama papai ile iliyoiva shambani. Alafu nikaenda kaligondoa gondo.
Wewe.
Wewe, sio umenielewa?
La, la bila umenifurahisha. Napenda. Kweli. Oh.
Alon? Alon? Alon?
Vipi mama? Kaa tunadaiwa kodi.
Vipi baba, mbona umechelewa kufungua mlango? Yaani mpaka nimetoka huko, yaani ningekuwa kuna mtu mbaya ina maana mimi ningezulika.
Nani akuzuru wewe ndugu yangu? Kwa hiyo hapa kafungua nani?
Tatizo nini? Sio alafu mbona una kama una wasiwasi? Alafu una majasho mwili mzima. Tatizo nini?
Joto tu.
Ah, sio joto hilo. Hilo jasho sio la joto.
Sasa kwa hiyo unataka kusema jasho hili la nini?
Aloni, sikuelewi.
Kaka.
Ah.
Wewe endelea na mambo yako.
Shemeji.
Eh, mama.
Ah, fresh bwana. Ah.
Aloni, sikuelewi vipi?
Nakuja bwana, nakuja.
Unakuja wapi?
Nini bwana?
Ah. Fanya haraka basi, unanichelewesha.
Mwanao bwana.
Nani?
Mwanao.
Nani?
Mwanao kitengo.
Kisa?
Kwa mwanangu. Pichi inaanza kwanza.
Aha.
Nimeenda piga mlango wake ndani.
Ndani.
Sikuuliza wala nini. Mwanangu nikavua shati moja kwa moja ndichi kitandani.
Aha. Ah.
Kitengo alikuwa yupo na demu ndani.
Yaani kwa ndani alikuwa na watu wengine.
Alikuwa na utumbo mwingine mle ndani mle. Sasa njiani nimekutana nao na vile vindege joni vile, sina vijua vile vindege joni vile.
Bidemjao yani.
Mzee baba nikasema hapa mwana anakufa. Nilichofanya ni mbio magetoni. Sijauliza wala nini.
Tatizo hajui kupanga mechi zake. Yaani ndo kosa lake ndo hilo yani. Hajui kupanga nini? Mechi zake yani.
Mwanangu mwambie mwanao.
So mimi wewe inabidi ndo mseme.
Oh.
Oh ya.
Kashafika.
Kitengo.
Vipi mwanangu?
No wapi.
Oya vipi mwanangu?
Ah, fresh.
Wewe mwanangu baba unatisha. Unajua zile zinapigwa zile.
Aha.
Alafu zinakuja hapa kwenye utosi nde.
Aha.
Alafu unakuja mguu kaa unavuta unaleta hapa tena tap. Alafu ndio unanyoosha.
Gambani.
Ndio bwana huyu.
Kama Pele hiyo mzee baba inaitwa hiyo.
Sijakaa vizuri nimetoka kana kama mtu sijui na nini nini na nini. Oya sijui wewe show nini nini. Oya. Kaingia mwana. Ndani kisha kichwa. Oya, mimi sijakuelewa naona mtu bado nyuma ya mama. Ah!
Unasikia na nani anasikia ujinga huo. Huo ujinga usikia.
Kanichanganya. Amenichanganya. Umeona? Mwanangu mbona kaka mbele nyuma mama mtu lile hapo. Mimi ndo kakula zigo lile pale lile. Hapo ndo ule muda kupumzika mara kakaa kwa nyuma. Ananiambia baba, yani macho tu nilivyoona macho akaniambia baba, nimesave tu ila nachungulia hivi. Hey, kama anadaiwa goli.
Ah ah.
Baba. Vipi mama? Sungula tope rafiki yangu. Vimekuja rafiki yangu. Ganganga. Ganganga ni bwana habari. Natoka. Vipi? Oh, sijui nini. Ah, tuheshimiane.
Yangu zigemu zako hizi zicheze mambo kwa makini yani. Serious. Ipo siku yani zitakuja kukukost yani.
Mwambie. Mwambie kwa sababu
Wapange vizuri. Kama hivyo ngwe nipasie mmoja.
Ehe, kumekucha. Kumekucha.
Umeona? Alafu ana tamaa tamaa kweli. Yaani tukikojoa naye anataka kukojolea. Haya wewe sasa unamtaka nani?
Chembamba kile.
Ah, jembamba sawa. Nikajua mama mzee vicheni vicheni nini mamdundo nini. Unaona ile gamba hivi. Yule mama yule ndo kalileta. Alafu wewe bwana. Ah, yule mwanangu tutapigana ngoma.
Mimi zangu mimi 2 by 2 zile ndio zile ndo zangu yani.
Poa, haina shida.
Baridi.
Au wewe unasemaje?
Baridi mimi nasikiliza midundo hapo.
Ilikuwa Mungu akimbia.
Oa mwanangu, kuna mission nilikuwa na save. Yaani ile mission isije ikamilisha. Oa sasa ningekuwa nipo Segerea. Yeah. Segerea mwanangu sema.
Ehe, tena bora nimekuona. Hivi kwa nini nyinyi wanaume mnapenda kutuchezea sana sisi wanawake? Maana ile juzi sijaelewa kabisa. Nahisi kuna mchezo mchafu unaendelea baina yako wewe na yule mwenzio.
Oa sikia. Siku nyingine kama huna maneno ya kuambia, pita hivi. Kwa sababu huwezi kusema kwamba sisi tunawacheza cheza wenyewe imekuwa madraft yo.
Kwa hiyo kweli usisemwe, si ndio?
Asikia. Inabidi sana uwe makini na unachokiongea. Kwa sababu siku nyingine unaweza kuwa chakula changu cha mchana.
Chakula chako cha mchana. Hebu jaribu.
Mama wangu shoti. Anakuja kutuzua afu
Pati tu tutamrudia.
Oa.
Vipi?
Safi, mambo.
Oh.
Umefika muda muda.
Kidogo.
Nakusikiliza, umeniita.
Nataka unieleze habari ya juzi maana sijaelewa. Mara umegongwa ghafla, mara umetoka nje, umekaa masaa kibao huko nje. Kulikuwa na shida gani? Yule ni mwanamke wako eh? Dada, letea. Maana yani nimelala, nawaza, nimechoka.
Namba kama hii moja.
Nimelala nawaza, nimechoka, yani unakuwa unanichanganya kichwa. Tatizo nini? Na alikuwa kina nani labda? Demu wako au nani?
Kingine. Haya, karibuni.
Unajua baby, kuna vitu vingine unaweza tu, yani inaweza ikatokea mtakafuko kwa mkubwa. Naelewa.
Kama nini? Kama hiki?
Yaani sio mbaya kuniuliza hivyo. Lakini yule dada aliokuja. Yule dada aliokuja nakaa naye kwenye vikoba kule. Vikoba.
Wewe mchezo mpaka aje nyumbani?
Sijapeleka siku tatu.
Siku tatu ndakufuata nyumbani, namba ya simu hana. Kwa hiyo yule dada wa vikoba, kila wanaocheza vikoba wote anawajua vyumba vyao.
Sasa yule mpaka akafika kwa watu pale ghetto.
Simu nazo zimewekwa za nini?
Sijapeleka hela siku hizi tatu.
Sawa, simu zimewekwa za nini? Kwa nini asingekukuta pale? Na yule alokuja kuingia ndani haraka haraka kavua shati nani nani naye?
Sijapeleka.
Hivi wewe unataka nini? Nikupe pesa? Hivi wewe unachokitafuta nini? Nikupe hela nikuvalishe? Au nakupa hela uende kwa wanawake zako huko barabarani? Eh? Unakosa nini kwangu?
Hamna nachokosa.
Sasa kumbe
Lakini mpenzi,
tusishikane. Kwa hapo wewe unaona ndio ushanieleza hivyo, si ndio hivyo?
mimi ndo nakwambia hivyo mpenzi wangu.
Haya, baki na vijinga.
Odi. Aloni. Aloni.
Oya vipi?
Yaani uko kuchelewa kufungua mlango. Mbona unakuwa hivyo?
Vipi?
Vipi yani mimi nagonga muda wote Aloni Aloni utoke. Yaani jamani. Mama.
Oh, niambie. Fresh.
Fresh.
Sasa
Sasa tukaongelee ndani mpenzi wangu.
ndani wapi? Si kwani hapa hatuwezi kuongea.
Sasa mume wangu jamani, mambo haya kuongelea ndani tukaongelea hapa kila mtu asikie. Mimi kwamba tukaongelee ndani.
Sasa huu mtaa wangu wote nani sasa kusikia pia?
Sio mtaa wako wote, kuna mambo mengine sio ya kuongelea hapa nje. Twende tukaongelee ndani basi bwana.
Ya bwage hapo mimi ya bwage mimi nasikia bwana. Unaenda wapi sasa? Mbona unataka ugomvi wewe bwana? Mimi sitaki sasa kuingia ndani bwana.
Hivi Aloni unanichukuliaje? Au unahisi wewe unijui vizuri eh? Unataka kuamsha lile shetani langu la kila siku. Yaani mtu anapokuwa yuko chini basi naye shuka. Unataka mimi unipandishe au?
Sasa kwani wewe ukiongea hapa mimi sikusikii?
Sio kunisikia, maana mimi nimekuja na furaha zote, sasa unataka kunitoa hadi furaha. Kwani tukiongelea ndani kuna nini? Kuna mzimu ndani mpaka uniweke mimi nje kweli?
Mimi sitaki uingie ndani, sisi tunamaliza hapa hapa.
Okay, sawa, tuachane na hayo maana tusizozane mambo mengi. Mimi nimekuja na swala hili.
Wewe Mswahili, Mswahili.
We baba. Sikia. Mimi tuachane na yote, mimi nimekuja na kitu hiki kimoja. Kimoja.
Iko kimoja kitu gani?
Sijui nianze wapi, sijui nianze kati, sijui nianze mwisho, sijui nianze mbele. Yaani hata sijui niongelee swala hili. Ni kwamba
Kaka samahani, kuna mtu namuulizia,
Pikipiki yo, pikipiki. Eh?
kuna mtu namuulizia anaitwa Emmanuel, sijui unamfahamu?
Maeneo hapa mtaani wako wengi sana. Sasa sijui unatumia jina gani?
Na picha yake.
Una picha yake?
Ndio
Kama una picha yake ni sawa. Hebu
huyo hapa.
ya huyu. Huyu mimi namfahamu, huyu anaitwa Chankucha, sio Emmanuel.
Ila kwa maeneo haya nampata wapi?
Sasa kwa njia hii huku hii utapata tabu sana. Hii njia unaona njia ambayo mimi nimekuwekea hii?
Ndio.
Pita hapa. Utakuja hivi utakuwa na mti. Sawa. Mbele kidogo ndo kuna nyumba hivi nyeupe hivi ndio kwake hapo.
Sawa, nashukuru kakangu.
Asante.
Aya, asante.
mimi leo nimetoka hospitali. Kwanza habari yenyewe ni njema. Kwangu mimi nina furaha. Nahisi hata wewe utaifurahia. Leo mimi nimetoka hospitali maana naona sijielewi, najisikia vibaya, yani homa sio homa, chefuchefu nini. Nikasema ngoja nikacheki hali yangu kama na sasa hivi malaria yametapakaa. Kwa hiyo nikatoka huu mpaka hospitali. Kwenda hospitali nikamwambia daktari anipime. Kupimwa nimekutwa mjamzito, nina mimba yako.
Alo. Huyu nani?
Wewe huyu nani huyu?
Nani?
Wewe na usiingie ndani.
Aingie nini? Subiri.
Subiri, nani huyu kwani?
We, subiri tena uishie hapo hapo. Na hizo unijue huyu nani? Hembe kwa kizungu mengo. Wewe dada hivi unawazimu. Wewe hivi una akili kweli?
Wazimu umenikuta ndani vipi?
Kwani vipi vipi? Na ndo maana subiri.
Ah.
We, ndo maana Aloni ulikuwa unataka mimi uniruhusu niingie. Kumbe uko na huyu kishanchu dako.
Wewe.
Sio wewe, usimtibue.
Nani huyu?
Sikia wewe binti nikwambie. Muulize huyu bwana wako huyu ambaye anajifanyaje tambui. Muulize huyu bwana wako mimi nani?
Aloni huyu nani vipi?
Aloni huyu nani? Wewe huyu nani? Usinikodolee macho mimi.
Tulieni basi bwana, mnanichanganya huyu nani huyu nani huyu nani? Huyu si mwanamke? Kwani umuone kama mwanamke?
Sio mwanamke, mwambie mwanamke wewe.
Wewe.
Wewe vipisi vya bangi, sikia nikwambie.
Wewe vipi?
Mimi mwambie huyu bwana wako akwambie vizuri mimi nani?
Upo. Mimi ndo mwenye nyumba hii na mimi mama za mjengo Mrs.
Ah, we.
Aloni.
Ungekuwa unapenda ungekuwa ndani dada.
Wewe nini?
Vipi?
Sio kwa ndani.
Eh.
Sio kwa ndani. Wewe unachukua Aloni.
Aloni nani? Tuniambie.
Huyu si mtu fulani tu amekuja hapa ananigia mada yake sijui na nini.
Aloni sikiliza. Sio mtu, sikiliza nikwambie. Wewe nahisi unijui mimi.
Sikiliza wewe.
Yaani mimba yangu ndio itakuamkia wewe.
Sikiliza.
We dada, mimi hapa nina mimba ya huyu bwana hapo.
Nenda ndani.
Huyu kama alikuwa hajakwambia mimi ndo mimba na mimba.
Nenda ndani, nakuja, nenda ndani.
Sio nije wewe.
Nenda ndani.
Aloni.
Wewe Hadija wewe.
Wewe Aloni.
Wewe nisikilize. Nisikilize. Hayo mambo yako ya kubatuka kubatuka ovyo mimi siyapendi. Sawa? Achana na mimi.
Kwa Aloni unanikana leo.
Achana na mimi, sitaki, simtaki wewe mtoto wala sikutaki wewe mwenyewe.
Aloni unanikana mimi leo. Umtaki mtoto nini? Wewe niambiaje?
Shezi.
Subiri kwanza. Aloni njoo. Aloni. Na wow. Mimi najuta mimi bwana, kumbe muongo tapeli. Aloni, na utanitafuta nakwambia. Yaani mimi ndo naitwa Hadija na nitakukomesha na usije. Na wewe. Niwe mwanaume wewe, subiria.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Subiria nakwambia, ni Aloni nifanyie mimi hivyo. Haina shida. Haina shida. Na usinipate nakwambia, mshamba. Naondoka.
Nayahisi mapenzi.
Emanueli mpenzi wangu. Emanueli mpenzi wangu, za siku.
Salama.
Mbona nikaa umenikasirikia, kuna shida?
Kwa nini uliondoka bila kuniaga?
Emanueli mpenzi wangu, hiyo safari mimi sikuipanga, ni wazazi wangu walinifosi. Sikupanga safari, ilikuwa ni ghafla.
Nafikiri ungefanya mbinu yoyote kuja kuniaga basi.
Sikuwa na njia yoyote babangu, ila yani ilikuwa ni ghafla, wazazi walinifosi. Sio kwamba mimi nilipenda kuondoka bila kuaga.
Sawa.
Naomba nisamehe basi mpenzi wangu.
Hivi unajua niliumia kiasi gani baada ya kupata taarifa kwamba umeondoka?
Nisamehe mpenzi wangu, nishakuelewa, yaishe, nimerudi. Basi naomba nisamehe mpenzi wangu.
Kwa hiyo unakuja kuniona ili uondoke au unakuja ili ubaki?
Jamani mpenzi wangu, au mengine tutazungumza baadaye. Mbona haraka hivyo? Mimi nimekuja kukuona. Naomba nisamehe mpenzi, nakuomba mpenzi wangu nisamehe. Umenisamehe? Naomba nisamehe.
Ah, Flora wewe. Tu basi tuongee. Mambo vipi?
Poa.
Yaani muda wote unakuwa yaani una kisirani.
Kisilani?
Eh,
Wewe ndio unataka kunielewa.
Flora, mimi binafsi sina msemo mwingine wowote zaidi kiasi nitabaki kuongea neno hili moja. Flora, mimi nakupenda na pia yaani sijali kwamba unachelewesha kiasi gani kunipa jibu langu, lakini I hope leo utanipa jibu zuri. Naomba unipe jibu zuri leo.
Hivi mbona uelewi wewe? Mimi nishakwambia siwezi kuwa na wewe. Eh? Nishakwambia sikupendi. Mbona hutaki kuelewa?
Sio sitaki kukuelewa, bali naumia kwa sababu unakula vitu vyangu na kupa vitu vyangu una fresh. Sasa shida iko wapi? Au mimi mbaya labda na kasoro eh?
Hiyo hainihusu. Ila mimi nishakwambia siwezi kuwa na wewe na sikutaki. Ndiyo sikutaki, nampenda Aloni tu. Na kuhusu vitu vyako, si unalipa mwenyewe.
Ah? Unapenda nani?
Hujasikia?
Aloni. Eh? Hamna shida. Mimi nitaona mimi nitafanyaje kwa hiyo Aloni wako. Yeah. Sawa.
Unaenda kufanya nini?
Niachie mimi na swala. Nitajua mimi nafanyaje. Subiri uone.
Unaenda kufanya nini?
Ah.
Unaenda kufanya nini?
Niache. Sister. Wewe. Vipi? Sister. Oh. Wewe vipi na masigara hiyo?
Kaka amenikuta mwenzio kaka, najuta kaka mimi.
Unalia sawa. Nimekukuta kitu gani?
Kaka.
Hebu lete kwanza hiyo. Wewe vipi? Eh?
Aloni kunisaliti mimi, Aloni kanifukuza kama mbwa mimi, nimeenda kanifukuza, kanitimua kama nijui mimi kaka.
Nimeshakwambia wewe issue za Aloni, Aloni hakufai. Aloni malaya. Naongea kila siku hapa.
Kaka nimeamini.
Umeona leo?
Kaka mimi nimeamini. Kaka nimeamini, ningekusikiliza hayo yote yasingetokea. Mimi nimeumbuka mimi mjini, mimi mtu langu taeka umbe wote umeniisha, mdomo wote mfukoni. Mimi jinsi nilivyo mimi, Aloni kunifanyia hivi mimi kaka. Kaka nimepatikana kweli kaka. Tena ananisaliti mimi na mwanamke ndani. Kibaya zaidi kaka. Kibaya zaidi. Aloni aliniambia kudumisha mapenzi yetu lazima nishike mimba ndo atanipenda mimi. Nimeumbuka mimi, sura yangu nitaeka wapi? Umbea wote umeniisha.
Kwa hiyo kwa hapo una
Na ujauzito. Alafu tena kaka, Aloni alikuwa na wifi. Wifi Flora, wifi yule mchumba wako, yule mtu wako yule nimewakuta ndani.
nani? Flora. Subiri.
Yule Flora nimekutana naye ndani, kanifukuza mimi kaka.
Subiri, subiri hapo, subiri hapo, subiri hapo.
Na ukamchepechepe, yani sitaki hata kumuona, kamuue kabisa.
Kaka, najua kuniita kwako kuna jambo. Kwa sababu imani wewe kuishi matukio. Umenitia nini?
Da. Wewe mwanangu sawa. Haswa. Alafu umenisave vingi sana. Najua mimi kama unanijua mwenzako chapa ila. Sawa. Ila yani nimeyavuruga, nimeyabananga na sijui kama yani wewe aje. Adija kani
Tatizo ni nilijua tu. Nilijua kwa sababu wewe ni mzee wa plani, matukio hayaishagi wewe. Ehe. Vipi tena kakufuma kama siku ile?
ajali kama ajali zingine.
Da.
Sawa. Ila katika maongezi yake amegusia, amesema yeye ana ujauzito. Ndio inazidi sasa kama vile nizidi kumpenda kwa sababu watoto wa kiume wengi tunapenda wanawake ambao wanatushikia ujauzito. Kweli tutatembea, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Ila mtu anapokuambia swala la ujauzito ni swala kubwa sana. Kwa hiyo nimekaa nimetafakari kumkana kwangu Hadija, Na maneno nilomjibu yale ndio maana nikakuita hapa tuje kuliongelea hili swala. Kama vipi wewe uende ukaongee naye, mwambie mimi anisamehe, mimi binadamu.
Sasa kama ulikuwa unajua hilo, kwa nini umemkana mtu? Alafu tena haitoshi, bora ungemkana basi peke yako. Yaani umemwonyesha dharau ambazo yeye mwenyewe nadhani sehemu alipo mpaka muda huu ana majonzi makubwa kaka. Usingepaswa kufanya hivyo. Kwa sababu mimi na imani mwanamke mpaka nakubali kukubebea ujauzito. Oya, kajitoa jua kwamba nakupenda kweli.
Sawa? Na ndio maana nikakuita kama inawezekana kaongea.
Kaka, haina shida. Kwa sababu Hadija yule ni shemeji yangu ambayo zimeiva. Zimeiva haswa. Na ndio maana hata akiniona ana imani kwamba kila kitu kimekaa sawa. Mimi tena nitazungumza naye, nitaongea naye, na imani kila kitu kitakaa sawa.
Yaani Aloni nikikukuta wewe leo wewe.
Haya hisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Shemeji huyo. Mambo.
Wewe usinishike. Wewe. Huyu nani kamleta huyu?
Sasa tumekuja wote.
Ah, umekuja. Kwa hiyo ndio chawa eh? Wewe ndio chawa nakuuliza. Ehe.
Vipi lakini kwema?
Kuhusu nini?
Uswe hali yako. Tumekuja kukuona, kuja kujulia hali ya wewe unavyoendelea. Na nimekuja hapa tuongee, si binadamu. Tunatakiwa kuna muda tusameheane. Tukae kama zamani. Unajua katika maisha kweli inabidi kama mtu unamkwaza, unamfuata, unamwambia, mnasameheana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi nimeona nimekukwaza, ndio maana nikakaa na mwenzangu tukanyanyua hatua zetu kadhaa mpaka hapa. Tunajua kosa letu, tunahitaji msamaha.
Ah, wewe unaikosea. Wewe unajua kukosea wewe. Tena bali la kuniita mimi mke wako, uishie hapo hapo Aloni. Na yaani sitaki hata kukuona Aloni. Kwa kitendo ulichonifanyia mimi. Hey. Umenizalilisha sana. Yaani umenivua nguo mimi Hadija. Sura yangu mimi sijui pa kuiweka ni wapi Aloni. Usikoseage, wewe ndo mwanaume. Wewe ndo mwanaume, mwanaume unaitamba, gentleman, mwanaume mwenye hadhi, mwanaume kupenda wanawake, eti umekosea. Unakoseaga? Kwa umekaa huko umefikiria nikamwambia msamaha Hadija, Hadija, baba umechemka. Mimi sina muda wa kukusamehe mtu kama wewe.
Hebu nisikilize. Sisi hatujakuja hapa kulumbana au kugombana. Tumekuja hapa kukujulia hali yako na jinsi na huyo mtoto anavyoendelea tumboni. Sawa bwana. Tumekuja kukuona mami, kwani kuna shida?
We ishia hapo, muone nani? Umuone nani nakuuliza wewe? Hivyo wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukulia simple eh? Sasa nakwambia jana ninakuchukia. Yaani nakuchukia. Ah, nini? Ah, da meno hiyo.
Shemeji. Samahani. Tumekuletea matunda.
Leta hapa. Matunda. Matunda gani kwanza? Haya matunda nani kanunua? Matunda haya nani kanunua? Sio wewe, nakuuliza wewe, nani kanunua matunda?
Kaka.
Kaka eh? Wewe. Kwa maana mimi na shida ya ndizi au na shida ya chungwa? Dukani hamna au gengeni hamna?
Sijamaanisha kuwa una shida, nimemaanisha uje ule uwe na afya njema na huyo mtoto wa tumboni. Sawa bwana. Madaktari si wanasema mle matunda. Sasa tunaleta matunda unaanza kusema tena wewe una nani?
Kwa Umeona mimi na shida na matunda. Umeona mimi tunda kama hii siwezi kununua. Siwezi Aloni wewe. Yaani wewe mwanaume wewe, yaani ninakuchukia wewe.
Mimi sijakuja kuzungumzia haya matunda wala nini. Mimi nimekuja kuzungumzia kuhusu wewe na huyo mtoto alikuwa tumboni. Tuyapange tunaishi vipi? Sasa wewe unakuja unanibwatukia, unanifanyia hivi, mimi sikuelewi. Una hasira bado, niondoke nirudi siku nyingine.
Unataka kuongea kuhusu huyu mtoto. Sasa huyu mtoto Aloni, nilikupenda wewe mwanaume. Aloni, nilikuchukulia mwanaume wangu wa maisha yangu mpaka nimekubebea mimba. Aloni kunisaliti mimi. Tena mbaya zaidi unanisaliti mimi ndani na mwanamke. Eh? Tena ndani kitanda ninacholalia mimi unaenda kunisaliti na mwanamke. Gesi zimeisha. Nakuuliza wewe, gesi zimeisha.
Sasa makofi ya nini tena?
Makofi ya nini? Kwa nini? Kwa nini? Wewe ulishinda, usishike. Wewe ulishinda kumchukua mwanamke ukampeleka huko. Eh?
Wewe si nimekwambia ibilisi kanipitia.
Ibilisi amekupanda.
Eh? Na nimekuja hapa tuzungumze, sio mpaka tupigane, unajaza, unapiga makelele, unafanya hivi, unataka watu wajae.
Umekuwa device wewe Ibilisi, unamjua Ibilisi wewe?
Ah, wajaze basi hao watu. Si ndio wewe unampandisha wewe?
Ibilisi ushawahi kumuona? Sasa sio Ibilisi. Huyu shetani. Shetani mwenye mguu mmoja. Aloni mguu mmoja. Aloni na sio nijui.
Shemeji.
We, naomba unyamaze. Tena ukae kwa kutulia, naongea na huyu kishanshuda, wewe mwanaume anajifanya mwamba kutakataka wanawake ambao hawajui ni wakina nani.
Sasa tumekuja hapa kubwatizana, tumekuja kuongea. Kwani swala situongee?
Aya, tena inaniuma. Unamjua yule mwanamke ni nani? Naongea na wewe.
Unajua shemeji ni kitu kimoja?
Mimi simjui bwana.
Umjui eh? Jibu linakuja. Sasa nakwambia Aloni, naomba nyanyuka. Aloni, naomba nyanyuka. Ah, unijui. Usishike. Naomba ondoka.
Nisikilize bwana.
Nitakuitia mwizi, naomba ondoka.
Nisikilize. Nisikilize.
Shemeji.
Wewe.
Nisikilize. Mimi unavyonifokea, unavyonipiga piga makofi, sio kama vile nakunyamazia na kuogopa. Nisikilize nikwambie.
Kwani unataka nini?
Nitaondoka hapa, utabaki peke yako ujue.
Wewe unataka nini? Ndio nenda. Kwani ulivyoniacha ulijua nabaki na nani? Baba, naomba ondoka. Nenda. Ondokeni washamba nyinyi, wachawi wakubwa.
Moyo nataka kupenda ila we mahaba niue, niteketeze, unidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate, unikoleze, na yahisi mapenzi.
Walon. Walon. Na maana unisikie au? Walon. Na maana unisikie au? Ah. Hivi nimeita usikie au?
Basi ningesimama tangia kule Flora mwezio nina mambo kibao.
Na huko umetoka wapi?
Sister,
Kaka.
kwa vipi eh?
Wewe acha kaka tu, nimevurugwa hapa hata sielewi.
Kweli kuna uzima kweli?
Uzima upo ila kaka kuna vitu vimetokea sio sawa. Kakaangu, yani sijui hata nianzie wapi. Yaani sina hata sijui niseme nini. Yaani sijui nianzie wapi mpaka unielewe nitachoongea.
Imekuwaje?
Yaani unajua kaka, katika siku ambayo nimekosa furaha na amani ni leo. Nimeamka vizuri na mudi nzuri, nimefanya mambo yangu, lakini ghafla tu mudi imekuja kukatika. Yaani nimejikuta sina amani wala furaha.
Kwa nini? Utake kuniambia kwamba kaja Aloni hapa?
Huyo huyo kakaangu. Yaani sijui ulikuwepo katika hizo njia alizopita yeye mpaka umemwona kuja.
Nakwambiaje? Nashukuru mimi jana saa sikumkuta pale kwake. Ningemkuta pale kwake jana. Hey. Sasa hapa tungekuwa tunaongelea mambo mengine yani.
Kaka, hapa nimekaa hapa nimelala zangu, nimekata machungwa yangu hapa nakula. Ghafla buba nikamwona Aloni kaja na rafiki yake.
Huko tumetoka kwa mshikaji fulani, kwa mwanae mshikaji hapa.
Mshikaji, sasa tena unanidanganya tena, si ndio?
Sana kudanganya nini?
Nimeona kila kitu mwanzo mwisho.
Umeona nini?
Hivi Aloni wewe? Ina maana tena kwa yule mwanamke, si ndio?
Yeah, inamaanisha ukisema nimerudi unakuwa unakosea.
Nakosea eh?
Sema umeenda. So kurudi ni mtu ambaye unaishi naye. Sema nimeenda. Sawa. Mimi nimeenda.
Huyo mwanamke si mkate kabisa wewe mwenyewe ile siku au? Au ulikuwa unanidanganya?
Hebu nisikia nikwambie Flora, mimi yani unazidi kunichanganya au unazidi kunichanganya?
Au mimi nakuchanganya tena eh?
Nisikize nikwambie. Ningemkubali pale siku ile nyumbani, wewe uondoke. Nadhani mimi nakujua vizuri, usingeondoka bali ungeanzia chali, ungeumizana. Nimekuchukua wewe kukupeleka ndani, mfano kama nimesaidia wewe mimi namjua yule mzee wa chupa, mzee wa misumari yule, usimuone mwembamba mwembamba yule ukamdharau, atakunyosha. Ndio maana nimemwambia bwana wewe nenda, mimi nitamalizana naye. Sasa wewe unakuja unanielewa wewe. Sawa, mimi nimetoka kwao, ila kuna kitu kule nimeenda kukichukua.
Kiukweli moyo wangu ulishtuka sana. Sikutegemea ule ujio uliokuja. Kuja hapa oh, nimekuja Dija, naomba unisamee, wewe ndio mke wangu, najua umebeba kiumbe changu, yote alotokea tufanye yaishe, tugange yajayo, mwenzie chawa mwenzie. Sasa huyo urafiki yake, oh, shemeji, sio nini. Nikamwambia we ishia hapo hapo, niliwatimua kama mbwa.
Sister, kwa hiyo leo ndo aona kwamba ana mtoto huku, ana kiumbe chake, leo ndo anaona. Sasa siku ile alivyokufukuza akufikiria hilo swala au?
Yaani kaka siku ile alivyonitimua, yani nimekuwa kama sijavaa nguo. Yaani majirani wote walikuwa wananisikiliza mimi nalia, wananicheka, kaniona mimi kama sio mtu wa muhimu kwake. Kanitimua mpaka unajua lo iliniuma nikahisi kama hata sijui niseme vipi.
Yaani mimi nachoumia kwamba anadharau. Sawa, yaani haiwezekani akutie mimba wewe, sawa? Bado pia anatoka na Flora. Yaani hata angetoka na mtubaki mimi ndio sawa. Yaani yule jamaa yule muhuni sana, muhuni sana.
Na ndio hicho mimi kaka kilichoniuma kwa nini atoke na wifi yangu? Alafu sasa alivyokuja nimemwambia, lakini nimemwambia kwa fumbo. Yaani ulilolitafuta utalipata. Huo moto huo unaokuwakia lazima uukalie.
Kwa hiyo ile siku ulikuwa unanidanganya.
Flora, mimi naona sasa hivi sio wakati wa kuzungumza maswala.
Sasa bila kudanganywa wewe unakupa.
Sio wakati.
Sio wakati, kwa nini tusiache afu ukifika nyumbani nitamaliza.
Huku mnatoka wapi?
Sisi tumetoka huko kwa shemeji.
Shemeji, si ndio? Kati ya mimi na yule nani shemeji yako wewe?
Tusiache afu mtoka nyumbani.
Wewe kwani mimi nani kwako?
Hebu nisikize nikwambie. Utaniumiza akili bure. Mimi naomba penzi letu kabisa liachie hapo.
Kwa hiyo mimi ulikuwa unanitumia tu, si ndio?
Wewe una ujauzito?
Kwa hiyo ulikuwa unanitumia tu?
Kinachomata mimi mpaka nimerudi kule kurudisha majeshi. Ana damu yangu. Sasa usichoelewa nini? Wewe tuondoke zetu.
Nayahisi mapenzi, moyo unataka kupenda ila
Atokee. Musti.
Flora. Nini shida?
Aloni.
Aloni. Amefanyaje Aloni?
Ameniacha.
Mimi nilikwambia muda mrefu tu Aloni ana mapenzi ya kweli na wewe. Sasa kwangu mimi unataka kitu gani labda?
Musti nisamehe.
Yaani kiwepesi yani. Samahani. Tuashumu kwamba wewe hapo ndo ungekuwa ndo mimi hapa. Wewe kweli ungeweza?
Hapana, lakini Musti nisamehe sana. Mimi sikukusikiliza lakini naomba unisamehe.
Flora, kuna samani hizi mbili. Kuna thamani ya kuongea na mdomo tu, samani. Alafu kuna thamani ya kutoka hapa. Sawa. Sasa sijajua wewe yako ni ipi.
Musti naomba unisamehe. Mimi nilidhani Aloni ananipenda kumbe ananichezea.
Hapana, hapana. Mimi nilikwambia kuhusu Aloni hakufai, ukutaka kunielewa.
Please, naomba uniache.
Bosi, na unaniacha?
Naomba uniache nikufikirie, sio kwamba ninakuacha, hapana, niache. Wewe. Nini shida?
Nisikie kichefuchefu.
Flora.
Be.
Naomba uende ukapime. Sawa?
Bosi, jamani.
Nenda ukapime, niache. Kapime nenda. Sawa?
Basi unitaki tena.
Ah ah.
Bah, dada karibu bwana. Karibu sana. Kama leo nikupigie simu maana nimesikia umerudi toka ulikotoka chuo, ila mimi niko na mambo yangu. Ila mwenzio nimekuita na majanga yangu nataka unisaidie. Sawa?
Nakuelewa. Majanga gani?
Ah. Kawaida tu. Ikifika muda nitakwambia. Kwanza tuzungumzie habari za vipi kwanza nyumbani. Mama anasemaje?
Ah, mama ajambo.
Mama jambo.
Ila mimi shida yangu moja tu. Nataka nikiondoka chuo nisaidie 50,000.
Ah. Basi nikajua hiyo 50,000 una hela 500,000. Na hapa ndo mama leo nimeangalia juu, unajua hili iko kirungu kinachokuja, kirungu cha design gani? Kumbe 50,000. 50,000 si hela kiatu kimoja tu dadangu.
Kaka, mbona tudanganya wewe?
Ah.
Kiatu kimoja.
Sasa watu wanavaa kiatu mpaka 200,000.
Kwa kusema kwamba unavaa kiatu cha 50,000.
Ah, sio chote lakini kuna baadhi mdogo wangu.
Oh, kaka.
Oa.
Mambo vipi?
Vipi?
Freshi.
Kama kaa.
Ah, freshi mzee wangu. Mambo vipi?
Yeye mambo yatakuwa mazuri huko, sio?
Sawa. Mazuri. Vipi ndugu yangu?
Vipi? Vipi?
Bwana. Mzigo.
Kuna usicheke. Unajua mambo mazuri. Unajua ukirudi inamaanisha tumefeli.
Kaka, sio kama nashika mzigo. Sawa. Kiufupi. Kwanza nimetolewa nduki mle ndani. Nimeenda pale nimekuta yupo kweli shemeji pale. Wakati nampiga mstari yangu mwanangu, pale kaingia ndani. Akanitoa nduki akasema sitaki kwanza kalipo akasema sitaki kukuona hapa. Nikikuona tena hapa.
Ha?
Ah, ugomvi. Akasema kama kweli unataka suluhisho, mwambie mwenyewe aje.
Yaani mimi niende pale nikakutana na kaka.
Uende pale. Sasa na suluhisho. Mimi kweli mimi nimefanya juu chini lakini nikaona hii ngoma inapiga pembeni. Na kweli ikapigwa.
Kaka, kwani kuna shida gani?
Ah, shida hivyo. Shida iliyokuwepo hapa. Kueleza. Sisi mpaka sasa hivi hapa dada. Yaani hapa kwa
Ah, umefika.
tumefeli. Mimi bwana kuna ndio upo hapa kuna mdada fulani nimekutana naye kimapenzi ila amesema ana ujauzito. Sasa unajua tena sisi tutakuwa naye tupate hata shangazi, biskuti, sijui nini nini. Sasa tuligombana, alinifumania. Umenielewa? Kwa hivyo nifumania kanuna moja kwa moja.
Ila kaka nawe umezidi. Yaani kila siku unabadilisha wanawake.
Sasa jana na wewe dada.
Afadhali wewe anaweza kukuelewa.
Ujana gani huo?
Afadhali wewe anaweza kukuelewa kwa sababu mimi nimeshasema mpaka nikachoka nikasema sasa hapa yangu macho kuona.
Jamani, jamani nisikilizeni.
Macho kutazama.
Mimi sasa hivi nimejirudi. Mimi nachoomba mpambane basi au tuweke nguvu moja ya kupambana ili mradi tumpate. Damu tukizitupa tupa hivi zinakuja kutulaumu baadaye.
Sawa basi.
Sawa.
Mimi nitawasaidia. Kwani huyo dada anakaa wapi?
Suluhisho. Anakaa kule mtaa, yaani ukipita kona ya kwanza ya pili kuna nyumba fulani iko kule, nyumba fulani yani sio nzuri sana, sio mbaya sana.
Ina kimti na matofali pembeni. Kuna kimti kile kama
Sasa mnavyonielekeza hivyo mimi naelewa. Nyie mniambie huyo dada anajulikana kwa jina gani au hiyo sehemu inaitwaje?
yule pale anaitwa Hadija. Kakake anaitwa Musti.
Musti. Ila yeye pale anafahamika Adija. Yaani huyo Adija hilo jina ni kubwa sana ukiuliza.
Yaani ukienda kuuliza Adija Mcharuko.
Huo mtaa wako ukiambiwa anaongeongea sana.
Adija Mcharuko.
Basi sawa, nimeelewa. Basi mimi nitaenda kuongea naye.
Washukuru.
Baba, huyu ndio alomtia mimba mdogo wangu Flora.
Ah, kumbe ndio huyo eh. Yaani ndio mtemba mwanangu huyo. Yaani wewe, hivyo unajua nini wewe? Hivyo wewe. Hivyo unachukulia familia yetu sisi. Hivyo unajiweza sana, sio? Naongea na wewe.
Kwa nini kina nani?
Si ndio wewe ulomtia mimba mdogo wangu au sio wewe?
Yeye kina nani? Sio mimi. Wewe unanijua mimi?
Mimi ndio nakujua wewe, si unaitwa Aloni wewe.
Mimi nani? Nani? Mzee huyo unajua anakuzingua, muongo huyo.
Anazingua wapi? Basi mimi ndio babake Flora. Kama ulikuwa ulijui, leo nakutambulisha hilo.
Mama yangu wewe. Ah. Kaka! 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 Kaka nakufa mimi kaka eh. Kaka! Kaka! Tumbo linaniuma kaka. Kaka, kaka mtoto wangu kaka, tumbo linauma. Kaka. Tumbo linauma damu chooni. Ah! Mungu wangu eh. Jamani mwanangu mimi.
Na yeye kanileta hapa na uhakika ndio maana kanileta hapa kwako. Huyu ana akili timamu ndio maana kanileta hapa, pumbavu wewe. Alafu unavyoongea na mimi, iko fyako pandisha juu. Hizi dharau hizo. Sasa umeamunya.
Ukiniambia nimeamunya unakuwa unanichanganya. Nimeamunya kivipi?
Nataka uniambie jibu moja. Unamuoa Flora au umuoi?
Oya, nyewe ujue nyewe mmenikuta jue leo mmenikuta sijui machepele chepele yangu sijui imeenda wapi ujue. Oya mzee, mimi ujue sio mtu mzuri. Oya wewe kindegeruka.
Mimi huyo.
Sawa.
Kumbe anijui vizuri huyu sio? Wewe unajua vizuri eh?
Wewe kwani wewe unaishi wapi wewe? Wewe unaishi wapi? Wewe umeniona wapi mimi na Flora?
Kuna siku niliwaona mkiwa mnatembea barabarani.
Kwa hiyo inamaanisha wewe umekaa kila ulimuona babani tu anakaa wewe unachunguza unapeleka kwa babako, si ndio?
Sijawahi kumuona mdogo wangu akiwa na mwanaume yoyote zaidi ya wewe Aloni.
Afu una bahati nini? Nakufahamu leo kwenye matukio. Ningekujua muda ningekukuta wewe yani kama Flora vile, ningeachana na Flora ningeanza kutembea na wewe kwa sababu wewe mshenzi. Unaelewa bwana?
Wewe ulijali wako, uharibu watoto wa watu, washinde kufanya maendeleo yao. Unajua nipata shida gani kumlea yule mtoto?
Nisikize mzee. Unajua wewe hujakuja kiheshima. Umekuja kama chizi ujue.
Hapo nije kishima mkuu wangu. Umeleta baloni nyumbani hadi niwe heshima.
Kwa ile mimba ya kwako wewe.
Hapo sana wewe. Unaweza kumchukua mimi mtoto wewe?
Wewe ulivyotoa miguu yako kuja hapa ulijua ile mimba ya nani? Si ya kwangu. Mimi ndo mkweo.
Pumbavu. Wewe tulia. Hivyo mtu wewe mwanamume wa aina gani? Mimi kajua kijana ambaye anajiheshimu, mwenye uelewa, ambaye ana akili timamu. Wewe mtu mpumbavu kama wewe. Huwezi hata kumlea mwanangu wewe.
Hapana. Mimi sijapanga kuoana na Flora.
Ya nitambue vizuri, eti. Shika hiyo koti. Sasa wewe hivi wewe unafahamu vizuri lakini uliza mtaa wote, uliza Mr. Kasuguru ni nani? Sawa? Utajua taarifa zangu. Naomba unipe jibu moja. Na kuuliza mara ya mwisho. Unamuoa mwanangu au umuoi? Nataka mwafaka.
Wewe mzee, wewe nisikilize kwanza. Mimi huyu anijui na wewe Flora mzungumzia hapa mimi simjui. Mimi na Flora tushaachana kitambo. Kama kakudanganya sijui ana mzigo wangu na mzigo wako, mzee, kakae vizuri na mwanao.
Mimi wewe nakujua.
Wewe unajulia wapi wewe?
Nakujua wewe ndio mtia mimba mdogo wangu.
Wewe mshamba nini wewe? Nyie vipi bwana?
Mwenyewe ndio uje ule namna hii.
Yaani mdogo mwenyewe ndio huyo hapa, sijui kampendea nini mdogo wangu.
Ndio mjifunze kitu sasa. Huko mnakosoma au katika matembezi yenu mtafuta basi hata wanaume wa maana. Hata hapa nini hao vile kama wavuta bangi hawa.
Ndio hivyo babangu, ishatokea sasa tutafanyaje baba?
Tafanya. Twende polisi.
Sawa babangu, twende.
Dadangu, nisikie basi kwanza, sawa? Acha kuwa na majonzi, sawa eh? Mungu mwenyewe ameamua iwe hivyo, sawa, na tayari isha kuwa hivyo, sawa. Kwa hiyo ukianza unalia majonzi, unakufuru, sijui unanielewa?
Lakini kaka, unajua ni kweli kimetokea, japo nilikuwa na maumivu, lakini ndo tegemezi langu, nilitegemea kuwa nami nitaitwa mama.
Uko sahihi kwa umri ambao umefikia sasa, sahihi wewe kufikiria hivyo, sawa eh? Mimi nachoomba hapa sawa sawa, kweli jamaa ana mambo yake ya hovyo, sawa eh? Lakini nenda ukaongee naye umpe nini hizi taarifa, sawa eh? Afahamu fika kwa hapa nini hapa nini ama nini kitu tena, sisi unaelewa
Sasa kaka, niende kwa Aloni kabisa. Aloni alikuja siku ile hapo na rafiki yake. Aloni nilimfukuza kama mbwa, nilimpiga mabao, nikamtupia viatu, makopo. Leo Aloni atanielewa mimi? Na Aloni alivyokuwa na roho mbaya yule mkaka yule.
Sister
Anaenda kuniua.
aelewe asielewe, sawa. Mungu mwenyewe ndio nini kisha taka.
Amepanga.
Sasa unafanya utalazimisha, sawa eh?
Hapana.
Hiki tu sawa, sitaki tena uwe na nani na Aroni, tuelewana, sawa?
Na Aloni.
Tayari yeshapita cha sawa, yasha nini, yashakwisha, sawa.
Yashapita. Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Ah, mimi naondoka zangu, sawa eh?
Ngoja. Sawa kaka, ngoja nipate pate maumivu hapa, jua lipoe niende.
Ah, sawa. Aya.
Unajua nini Emmanuel mpenzi wangu?
Naam kipenzi.
Yaani sijui nianzie wapi, sijui nikuelezeje. Kusema kweli, yani na enjoy sana nikiwa na wewe. Unanifurahisha, nafurahi. Muda wote nakuwa na furaha. Na enjoy sana.
Kweli
Ndio.
sana kipenzi.
Yeah.
Mimi pia najivunia sana nikiwa na wewe. Kipindi nikiwa na wewe, I swear, najisikia furaha, najisikia amani sana. Kwa sababu wewe ndio mwanamke kwenye ndoto zangu. Mwanamke ambaye una kila kitu, sifa zote unazo.
Asante.
Nakupenda sana.
Nakusumbua,
Nakupenda pia.
Na pia nakuahidi kwamba sitokubali
ninakupenda wewe. Yale mapenzi ulionipa ndo yafanya na kusumbua.
uumie
Kweli.
hata siku moja.
Naomba nihurumie,
Nitakupenda mpaka kufa kwangu.
unanitesa
Pia.
tena kwangu ndo kwanifanya niwe fala bwege kabisa. Siwezi alia, waninyanyasa we. Kosa langu kosa gani? Kukupenda sio makosa. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Siwezi juta kupenda, kukupenda we. Mwenyezi Mungu kanionyesha na wewe ndio malaika wangu. Nishike japo mkono, twende pamoja.
Aloni.
Popote pale utapokwenda, nipo radhi na mimi.
Nimepoteza furaha yangu, nimepoteza kila kitu changu mimi. Aloni mwanangu, mwanangu
Aloni, nyumba yangu imeharibika Aloni, nyumba yangu imeharibika. Kisa wewe Aloni, wewe ndo sababu Aloni, wewe ndo sababu. Kwani umenifanyia hivi? Kwani uliniacha mimi? Ulinitelekeza, ulininyima furaha yangu, ulinifanya mimi niwe na majonzi, niwe na mawazo. Ona sasa. Aloni, ona sasa nimepoteza mtoto, mimba imeharibika, ana na mtoto mimi, mwanangu umeharibika Aloni.
Okay, mami. Nyamaza. Nasikilize, tunakuja kujaza watu wengi hapa. Hivi vitu vingine hivi vya siri.
Aloni, umenifanyaje mimi mwenzako Aloni?
Sawa? Nisikilize. Nisikilize. Mpendwa. Nyamaza basi kulia.
Aloni, acha nilie na nyuma Aloni, ila ndio ilikuwa furaha yangu mimi. Aloni, kwani umefanya hivyo kwa nini?
Wewe tatizo nao ulikuwa mbishi. Kila mimi nikija pale nikulete geto hutaki. Wewe unamsikiliza kakako rafiki yangu. Ah, twende ndani.
Oh.
Vipi mzee baba, mbona yani furaha huna kabisa? Ndio umefika hapa, ongea hamna. Eh? Furaha hakuna kaka. Vipi tatizo nini?
Kweli mwanangu. Kama hujafa hujaumbika.
Ndio wahenga walisema.
Na matatizo mengi.
Umeshabaranga tena.
Ah, hiyo sio kubananga japo. Adija amekuja pale. Sawa. Analia mimba imetoka.
Toba. Unamaanisha kwamba Adija mimba yake imetoka?
Kuwa hiyo mwanangu. Yaani hapa ndo maana nakwambia sielewi. Ndio maana unaona nimekaa zangu kimya. Lakini hapo hapo jana kaja babangu mkwe huyo babake Flora, unaambiwa kakinukisha kinyama. Sasa wewe mimi nitakaa na nini nala gani?
Do. Unamaanisha kwamba yule mzee kaja mpaka nyumbani kwako?
Na mwanae mwingine. Na tena nilichomuuzi pale nilipomwambia ningekujua wewe kando mtoto ndo dadake Flora, ningeshatembea na wewe. We kanipulika mbao huo. Hey. Sema mimi nimeshukuru Mungu nini nimeacha maseke nini nini nikaga, ila mwanangu nimekuita hapa nijue unanisaidia vipi. Kama yule demu ndo mimba hana tena. Sema unaelewa? Ila yule mtoto Flora ndo babake kanijia. Kwa hiyo mimi hapa nimekuita hapa unisaidie. Mwenzako hapa sielewi. Yaani sielewi kwanza hapa sielewi.
Hii kweli kali. Kaka, hii imeshakuwa msala. Msala msalazo. Ila sasa mimi naweza nikakwambia kitu kimoja. Mpaka sasa hivi umefeli, umepata.
Ah.
Sawa?
Unamaanisha nini?
Huku umefeli, huku umepata.
Wewe yule mzee hujamuona wewe.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Haijalishi babake Flora yupoje, ni mkali, kaja na vitisho gani, kaja kwa nguvu gani, sawa? Wewe unachotakiwa, unatakiwa upate mti mwenye matunda, sio mti ambao hauna matunda.
Hey. Hey. Hey.
Sawa? Kwa kinachotakiwa sasa, kuanzia leo tunaachana na Adija, tunaenda kwa Flora.
Kwa hiyo unaniaminisha mimi niende nirudi kwa Flora?
Ndo maana yake.
Hivyo babako unamjua?
Haijalishi babake ni nani, ana ukali kiasi gani, wewe cha kufanya inabidi ikiwezekana Flora tunamuoa basi.
Wewe hivi wewe umetafakari vizuri hayo yalivyo?
Haya basi ni kwamba sasa basi nani baki na nani baki na Adija.
Ah.
Baki na Adija basi.
Na mimi sijakuita hapa.